Habari, karibu tujifunze watu wenye miili ya kushangaza ulimwenguni kote. Tumekuwa tukijifunza kuhusu watu wenye maumbile tofauti ambayo ni tofauti kabisa na watu wengine wanavyoishi duniani. Ulimwengu unaotuzunguka ni wa kushangaza sana na hautabiriki siku zote. Na kwanza, kwa shukrani kwa watu wa kawaida wanaoishi katika sehemu tofauti ya sayari, wamekuwa wakiona mambo tofauti katika watu wenye maumbile tofauti na watu wengine. Ikijumuisha na matokeo ya miaka iliyopita, wakala maarufu wa Bancroft Media aliwasilisha uteuzi wa picha za kuvutia zaidi zilizochukuliwa na wapiga picha wake mnamo mwaka 2014. Miongoni mwa picha hizo za watu mbalimbali ambao hadithi zao za ajabu kuonekana isiyo ya kawaida au vitendo vya ajabu vilivyovutia na kuwa hisia ndogo kwenye kurasa za vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja wa wahusika hao katika dazeni hii hakuwa na bahati sana tangu kuzaliwa kwake. Maisha hayakuharibu wao, lakini hata hivyo waliweza kubadilisha hatima yao kuwa bora zaidi. Matendo ya wengine yanaweza kuelezewa kuwa ya siri, ya kudhubutu, kichaa au cha ajabu sana. Kwa njia moja au nyingine, watu hawa wana kitu kikubwa kimoja tofauti ambacho kinaweza kutofautisha na watu wengine. Tujifunze kuhusu historia ya watu wenye maumbile tofauti kote duniani. Tutajifunza juu ya bibi harusi mrefu zaidi kwenye ulimwengu wa sasa. Anafahamika kama Elizane da Cruz Silva, ambaye alizaliwa huko Brazil na alikuwa na mwenye afya njema na mrembo zaidi, isipokuwa kwa ukweli kwamba alikuwa mrefu sana kwa umri wake aliokuwa nao. Kwa sasa ana umri wa miaka 22 na anabeba rasmi jina la msichana mrefu zaidi nchini Brazil. Urefu wake ni sentimita 203. Inaweza kuonekana kuwa na vigezo kama hivyo sivyo rahisi kupata mtu. Hata iweje, Elizane amekuwa akitoka kimapenzi na kijana mrembo wa miaka 3 sasa, ambaye anaenda kuolewa naye na kijana huyo mwenye umri mdogo, lakini pia mwenye kimo kifupi tofauti na yeye alivyo. Msichana huyu mwenye umri mrefu zaidi aliendelea kuwa na umaarufu mkubwa zaidi duniani kwa kuwa aliweza kuolewa na kijana mfupi, lakini yeye alikuwa mtu mrefu zaidi duniani. Mwingine ni Francinaldo da Silva Cavano mwenye umri wa miaka 24, anajivunia kuwa na rafiki wa kike mashuhuri kama huyo. Marafiki huulizia jinsi tutakavyokumbatiana, lakini si rahisi sana. Francinaldo anacheka, Elizane ni mtu mzuri sana na ndiye yeye ni mrefu lakini ni mzuri sana. Sasa ndoto kuu ya Elizane ni kuwa mama haraka iwezekanavyo, kwa sababu giantism iliyosababishwa na chuma ya pituitary anatishiwa na utasa, na madaktari walimshauri msichana asisite na mama. Ikiwa sitaweza kuzaa mwenyewe, nitaasili mtoto, aliwahi kusema Elizane dos Santos, mwanamama huyu aliyewahi kuwa mrefu kati ya warembo wote duniani. Mtu mwingine wa pili ni bingwa katika gymnastics alizaliwa bila miguu. Hadithi hii ni ajabu iliyoenea duniani kote Novemba iliyopita. Jane Bricker wa Marekani mwenye umri wa miaka 27 alizaliwa bila miguu kutokana na matatizo ya maumbile yake. Wazazi wake walimwacha na msichana huyo alichukuliwa na wanandoa wa Bricker. Baada ya kujifunza kuhusu ndoto yake ya ujana ya kuwa mtaalamu wa mazoezi ya viungo, wazazi wake walezi walimsajili binti yake katika shule ya michezo akiwa na umri wa miaka 16. Uamuzi huu haukumpa Jane ushindi tu, bali ulifichua siri ya kuzaliwa kwake. Kama wanariadha wengi wanaotamani, msichana huyo aliabudu mwanariadha wa Amerika Dominique Helena Mosina Canales ambaye alishinda medali ya dhahabu kwenye Olimpiki ya mwaka 1996. Huwezi kuamini kamwe, lakini jina lako halisi lilikuwa Mosin. Mama mlezi alikiri mara moja tu kumuonyesha hati hizo binti huyo. Ilibadilika kuwa bingwa wa Dominic ni dada ya Jane. Gymnastics ilikuwa katika damu yake.
Labda hii ndiyo iliyomsaidia msichana huyo kufanikiwa katika mashindano hayo aliyokuwa akiyashindania. Mtu wa tatu mwenye mwili tofauti na watu wengine, wenye maajabu tofauti na watu wengi duniani ni mvulana mwenye mikono mikubwa tofauti na sehemu zingine za mwili wake ulivyo. Kalim mwenye umri wa miaka 8 alizaliwa India Mashariki, anaonyesha mikono yake mikubwa isiyo ya kawaida kwa mpiga picha. Kila mkono una uzito wa kilo 8 na kufikia sentimita 33 na urefu kutoka msingi wa kiganja chake hadi mwisho wa kidole cha kati. Kalim hawezi kufanya mambo mengi hata rahisi zaidi ambavyo wavulana wa umri wake hufanya kwa urahisi. Wazazi wake hupata dola 22 pekee kwa mwezi na una thamani ya kutafuta msaada wa mtoto wao bila mafanikio. Walijitahidi kuomba msaada kila sehemu, lakini imekuwa changamoto. Hata wale madaktari ambao wangependa kumsaidia hawajui jinsi ya kumfanya kijana huyo aweze kupata matibabu ya kiafya. Madaktari hawawezi hata kuwa na usahihi wa mvulana huyu kuhusu ugonjwa aliokuwa nao, na kupendekeza kwamba sababu ya hali yake inaweza ikawa lymphangioma, yaani tumor benign ambayo mara nyingi hutokea hata wakati wa maendeleo ya intrauterine, mtoto akiwa tumboni mwa mama yake, au hematoma, maana yake ni uvimbe inayotokana na tishu sawa na chombo ambacho iko katika mwili wake. Mtu mwingine mwenye maajabu zaidi duniani ni Mhindu mwenye kilemba cha kilo 45. Avtar Singh alipigwa picha Julai iliyopita katika jiji la India Patiala, Punjab. Mwanamume huyo huvaa kilemba kikubwa cha kitamaduni cha Kipunjabi kiitwacho pagdi kila siku. Nguo za kichwa zina uzito wa kilo 45 na zina mita 645 za kitambaa. Ikiwa utazivungua utapata mabwawa 13 ya kuogelea ya Olimpiki kwa urefu. Mhindi huyu mwenye umri wa miaka 60 ameivaa mara kwa mara kwa miaka 16 iliyopita. Licha ya kwamba inamchukua saa 6 kupeperusha kilemba, Avtar ana shida za mara kwa mara na milango na paa za magari ambayo kichwa chake hakifai. Lakini shukrani kwa kilemba chake anachukuliwa kuwa mmoja wa wahubiri wenye mamlaka zaidi wa Punjab nchini kwao India. Mtu mwingine mwenye umaarufu wake wa kipekee ni mfano wa mwanaume aliyejiingiza katika mahusiano wa kumpenda mwanamke mwenye kilo zaidi ya 130. Huyu anafahamika kama mwanaume wa kibete. Mwanamitindo wa Kimarekani wa kilo 130 wa mita 2 Amanda Sule amejipatia riziki kwa kutimiza matamanio yasiyo ya hatia ya wanaume wafupi wanaopendelea wanawake wakubwa, warefu, wenye kilo nyingi zaidi kupita hata vile ambavyo wangetarajia kuweza kuishi nao. Kwa kiasi fulani, Amanda anaweza kukuchafua mikononi mwake. Kumruhusu akupande au kukupanda ilikuwa ni maajabu. Lakini hakuna ngono. Pia Amanda anakubali kwa hiari kuandamana na wanaume hadharani ili kuinua hadhi ya uungwana wake mbele ya umma. Amanda alitamani kuwa mwanamitindo, lakini kwa vipimo vyake ole ilionekana kutoweza kufikiwa. Ghafla aligundua niche nzima ambapo anaweza kupata pesa nzuri. Kwa kupasuka kwake na makalio yake yenye urefu wa sentimita 160 kwa upana, Amanda ameshinda mashabiki kote ulimwenguni na kuchukua umaarufu wake wa kipekee kote duniani. Mtu mwingine ambaye ameweka rekodi ya kuwa na mtu mwenye umaarufu wake duniani ni bibi harusi mwenye umri wa miaka 91 aliyeoana na kijana mwenye umri wa miaka 31. Kyle Jonas wa Marekani ana umri wa miaka 31. Katika umri huu ujue mwenyewe kada ya wasichana wadogo ndiyo ambao angeweza kuwa na mahusiano naye. Lakini kijana Pittsburgh ni wazi hutafuta njia rahisi. Kyle alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Marjorie McCool mwenye umri wa miaka 91.
Wanandoa hao walikutana mnamo mwaka 2009 katika duka la vitabu na tangu wakati huo wamekuwa pamoja kwa roho na mwili. Licha ya tofauti wa umri wa miaka 60, Kylie na Marjorie wanahakikishia kwamba wana maisha ya ngono yenye shughuli nyingi. Kylie alipata mapenzi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 18 na mwanamke mwenye umri wa miaka 50, na tangu wakati huo aligundua kuwa alivutiwa na wanawake wazee zaidi. Anatamani kwa moyo wake wote kuwa Marjorie Macon, ikiwa bila shaka bibi harusi anaishi kuona siku hii ya furaha ya mpenziwe mpya aliyempata. Mama wa Kylie mwenye kuchekesha kwenye picha aliidhinisha chaguo la moyo wa mtoto wake na kusema kwamba fanya utakavyo. Ubongo wa mtu umepangwa tofauti na ulivyo wa mtu mwingine. Wavulana wengine wanapendelea blondes, brunettes, wengine kwa ujumla ni mashoga na wanapenda wanawake wazee. Kijana huyu anahakikishia kuwa kila alichokichagua kuwapenda wanawake wazee ni chaguo la moyo wake. Umaarufu duniani. Mtu mwingine mwenye umaarufu duniani ni bibi harusi aliyenona zaidi duniani tofauti na wengine. Charity Peace kutoka Loa sasa ana uzani wa kilo 358. Licha ya ukubwa wa kuvutia na ukweli kwamba yeye hatoki nyumbani, mwanamke huyo alifanikiwa kupata upendo wake wa kipekee. Miaka mitatu iliyopita, Charity alipendana na mvulana wa karibu nusu ya umri wake, na sasa mchumba wake Tony Sawyer ana umri wa miaka 22. Mwanamke ana ndoto ya kuvaa mavazi meupe, buti za ng'ombe na kofia kwa harusi. Aliwahi kusema kuwa mimi na Tom sote ni mashabiki wa muziki wa taarabu, kwa hivyo tuliamua kuvaa hivyo. Tony atavaa mavazi ya cowboy kama walivyo vijana wengine. Kwa upasuaji wa tumbo, operation ya kuipunguza inahitaji kupunguza angalau kilo 120. Bwana harusi kumsaidia kikamilifu katika hili kwa kuweka mpendo wake kwenye chakula. Operation hiyo itaokoa maisha ya Charity, na sasa moyo wake unahitaji kukabiliana na mzigo huu wa juu zaidi. Charity Peace amepunguza idadi ya kalori za kila siku alizotumiwa kutoka kalori 10,000 hadi 1200, lakini matokeo bado hayajaonekana. Kila wakati mshale kwenye kiwango hauongezeki, matumaini kwa mwanamke. Historia ya mtu mwingine duniani ni mwanaume mwenye biceps. Mwanaume huyu anafahamika kama Arlindo del Sousa mwenye umri wa miaka 56. Ni mjenzi wa mwili wa Brazil ambaye ameunga misuli yake mikubwa sana. Na kwa njia ya hatari, shabiki wa muda mrefu Arnold Schwarzenegger alicheza michezo ya uaminifu mwanzoni alipokuwa akiigiza na msanii huyu, na kisha akauchukua na kuusukuma Thinzol kwenye misuli yake na jogoo la mafuta ya madini na pombe iliyopelekea kujengwa kwa mwili wake kuwa mkubwa. Kama matokeo, Arlindo alikuwa mmiliki wa biceps kubwa za kanikacha. Kweli hii ilimfanya awe na nguvu. Haikumfanya awe na nguvu, bado anaweza kuinua uzito wa kawaida sana sawa na watu wengine. Mtu wa mwisho ambaye tutajifunza kwa siku ya leo ni mkufunzi wa grizzly, mnyama hatari zaidi duniani. Mtu huyu anafahamika kama Doug Souza, ni mmoja wa wakufunzi maarufu kwenye sayari ambaye alifuga grizzly. Doug anajiruhusu kufanya mambo ambayo hakuna mtu mwingine ulimwenguni atadhubutu kufanya. Kwa mfano, kuweka kichwa cha dubu kinywani mwake. Katika shamba lao huko Heber City, Utah, Doug na mkewe Lynn wamekuza na kukuza dubu wanne katika miaka 4 iliyopita. Dubu na wazazi wao waliweza kufanya kazi na nyota kadhaa wa Hollywood kama Brad Pitt, Jennifer Aniston na Eddie Murphy waliweka nyota kwenye shamba lao. Bear Bat 2 ambaye mdomoni mwake kichwa cha dog kiko kwenye sehemu iliyoonekana kwenye picha aliwahi kuposti. Walionyesha namna ambavyo alikuwa akicheza na mnyama huyu hatari wa dubu ambaye ana uwezo wa kukua kwa muda mfupi sana. Tafiti zilionyesha kwamba watu hawa waliweza kucheza na wanyama hawa hatari. Na kwa siku hii ya leo, hiyo ndiyo historia tuliyojifunza kuhusu watu wenye umaarufu wao duniani. Karibu tuendelee kujifunza pamoja.
Ili tupate historia ya watu wenye maumbile tofauti, watu wenye historia yao tofauti na watu wengine. Asante kwa kujifunza nasi.